Came from town. Direct translation yake ni gani? Nimekuja kutoka wapi? Town. Tafsiri yake ni nini?
Umetoka town.
Hiyo sio tafsiri.
Tafsiri yake ni nini bana?
Hiyo sio tafsiri. Tafsiri yake nisikize.
Kizungu hutatufundisha bana.
Subiri basi, tafsiri yake itasema, nisikize basi nikufundishe.
Kizungu utatufundisha. Wewe tufundishe Kiarabu.
Nikufundishe, subiri wewe, unajua tafsiri wewe? Wewe unajua tarjuma, ina kuconfuse tarjuma na tafsiri, haujui. Tafsiri ni more detail on kwa nini nimetoka town na kwa nini nimekuja hapa. Inaeleza lengo, inaeleza purpose, kwa nini nimefanya hivyo. Tafsiri sasa itasema Anwar alikuwa town saa 5 akanunua simu Luthuli, akakuja Eastleigh saa 8 kurudi nyumbani. Hiyo ndio tafsiri, ina detail what happened around.
Hiyo si tafsiri baba.
Hiyo ndio inaitwa tafsiri.
Hiyo danganya watu wajui Kizungu.
Hiyo sasa wewe neno Ehe, in detail.
Hiyo sasa ndio unasema in details. Unasikia? Hiyo ni in details.
Neno, subiri kidogo, subiri basi, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri basi.
Si ati ndio tafsiri. Hiyo sasa unafafanua Kiswahili sanifu.
Msomaji, chukua maiki. Kuna maana mbili ya tafsiri. Kuna tafsiri kwa neno ya Kiswahili na kuna tafsiri kwa neno ya Kiarabu. Neno ya Kiarabu ndio mimi naongelea, wewe unaongelea tafsiri neno Kiswahili. Kiswahili.